Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu wetu mtumishi wako Padre Wilfrid Emil Dihno uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Naomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Naomba mapadre. Mapadre wataenda sakristia kwa ajili ya kuvaa mavazi ya misa na watatokea njia ya kanisani tayari kwa misa. Wakati huo tuendelee na maombolezo, tukae huku tukisali na kuimba nyimbo za kufaa.
Keti. Kabla ya kuanza maadhimisho ya misa takatifu, naomba nimwalike Padre Kaloli Amani kwa ajili ya kutusomea wasifu wa marehemu mpendwa wetu Padre Wilfrid Emili Dihno. Padre Kaloli, karibu.
Historia fupi ya Mheshimiwa Padre Wilfrid Emil Dihno. Mheshimiwa Padre Wilfrid Dihno alizaliwa tarehe ya 12 ya mwezi ya 18 ya mwezi wa pili mwaka wa 1944 huko Mbeya kwa baba Emil Dihno na mama Maria Bali. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe ya 19 ya mwezi wa pili ya mwaka huo 1944. Akapata komunyo ya kwanza mwaka 1952 parokia ya Kipalapala na kipaimara mwaka 1961 Itaga Seminarini. Mheshimiwa Padre Wilfrid Dihno alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe ya 16 mwezi wa 7 mwaka wa 1972 hapa Kanisa Kuu Tabora. Elimu. Mheshimiwa Padre Dihno alisoma darasa la kwanza mpaka la tatu huko Njombe mwaka 1955 mpaka 1957. Darasa la nne huko Kongwa mwaka 1958. Kasoma shule ya kati ya middle school darasa la tano huko Usongo mwaka 1959. Baadaye akaenda Rububu seminari ndogo kwa darasa la sita mwaka 1960 na baadaye Itaga seminari darasa la saba mpaka la nane mwaka 1961 mpaka 1962. Alisoma masomo yake ya sekondari pamoja na malezi ya kidato cha kwanza mpaka cha nne Itaga seminari mwaka 1963 mpaka 1966. Akaenda huko Bukoba seminari kuu ya Ntungamo kwa masomo ya falsafa mwaka 1967 mpaka 1968 na baadaye akaenda seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwa masomo ya teolojia mwaka 1969 mpaka 1972. Aidha, baada ya upadrisho mwaka 1972, Mheshimiwa Padre Wilfrid Dihno alipata nafasi zingine za masomo kama vile uandishi wa habari huko Nyegezi Mwanza mwaka 1973 mpaka 1974. Kaenda mafunzo ya jeshi la kujenga taifa huko Ruvu mwaka 1975 na baadaye kozi ya Biblia huko Yerusalemu mwaka 1985. Utume. Katika utume wake wa kipadre, Mheshimiwa Padre Wilfrid Dihno alipewa majukumu mbalimbali ikiwemo wakili paroko parokia ya Igumo mwaka 1972 mpaka 1973, wakili paroko parokia ya Nzega mwaka 1974 mpaka 1975. Alikuwa mwalimu na mlezi Itaga Seminari mwaka 1976 mpaka 1980 na akawa gombera wa seminari ya Ujiji mwaka 1981 mpaka mwaka 1991 na baadaye akawa gombera katika seminari ndogo ya Itaga mwaka 1991 mpaka 1994. Akatajwa kwa paroko wa hapa tulipo Kanisa Kuu Tabora mwaka 1994 Mpaka 1999. Baadaye akatumwa kwa wakili paroko katika parokia ya Choma cha Nkola mwaka 2007 mpaka 2008 na wakili paroko kanisa kuu mwaka 2006 mpaka alipokutwa na mauti tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu wa 2021. Ugonjwa na kifo. Mheshimiwa Padre Wilfrid Dihno alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu ambao ulipelekea umauti wake. Tunapenda kuwashukuru kwa dhati Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko wa Kanisa Kuu, mapadre wote wa Kanisa Kuu Tabora kwa kumtunza Mheshimiwa Padre Wilfrid Dihno hadi anakutwa na mauti. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari wa hospitali mbalimbali ambapo amekuwa akitibiwa, na hususan hospitali ya Mtakatifu Ana Ipuli alipokuwa akitibiwa mpaka hapo alipokutwa na mauti. Aidha, tunawashukuru mpendwa Frate Gabriel Wangabo na Padre Karoli Amani ambao wamekuwa wakimtunza Padre Dihno kati alipokuwa akipatiwa matibabu hospitalini Ipuli. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Nakushukuru Padre Karoli kwa historia hiyo, na pia tupende kutambua uwepo miongoni mwetu wa Askofu Desiderius Rwoma kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Na sasa nimwalike Mheshimiwa Padre Christopher Matunda kwa ajili ya kutuongozea adhimisho hili la misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia ya misa yetu hii ni kumwombea Baba Wilfrid Matonya Dihno pumziko la milele mbinguni. Na tuanze ibada yetu, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namlungamia Mungu Mwenyezi. Kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulituthibitisha kwa fumbo la msalaba na kututia muhuri kwa fumbo la kufufuka kwake mwanao. Tunakuomba kwa wema umfungulie mtumishi wako Padre Wilfrid Dihno vifungo vya mauti na kumweka katika jamii ya wateule wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 9. Kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa mambo yote yaliyo chini ya mbingu, wakati wa kuzaa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia machozi na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza ngoma, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kulinda na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Yule anayefanya kazi anapata faida gani kutokana na taabu yake? Neno la Bwana.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mwenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mwenye shamba aliyetoka mapema asubuhi kuajiri vibarua waende kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Alipatana vibarua kuwalipa dinari moja kutwa, akawatuma katika shamba lake la mizabibu. Mnamo saa 3 akatoka tena, akaona wengine wamesimama sokoni bila kazi. Akawaambia, nanyi pia nendeni katika shamba la mizabibu, nami nitawalipa iliyo haki. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya kama kwanza. Hata mnamo saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama pale, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kufanya kazi? Wakamjibu, kwa sababu hakuna aliyetuajiri. Akawaambia, nanyi pia nendeni katika shamba la mizabibu. Jioni bwana wa shamba la mizabibu akawaambia wasimamizi wake, waite vibarua walipe ujira kuanzia wa mwisho hata wa kwanza. Basi walipokuja wale walioajiriwa mnamo saa 11, walipokea kila mmoja dinari. Hatimaye wakaja wale wa kwanza wakidhani watapata zaidi, lakini hata hao wakapata kila mmoja dinari. Waliipokea, lakini walimnung'unikia mwenye shamba wakasema, hao wa mwisho wamefanya kazi saa moja tu, nao umewatendea sawa na sisi tuliotulilia taabu na hari mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akasema, Rafiki, sikukudhulumu. Je, hukupatana nami kwa dinari moja? Chukua iliyo yako uende, maana napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Je, si ruhusa kutumia mali yangu jinsi nipendavyo? Au jicho lako ni ovu kwa kuwa mimi ni mwema? Hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kifo ni jambo la kweli katika maisha, ni sehemu ya fumbo la maisha. Na sehemu moja ya kifo ni kwamba kina tabia kuu mbili. Tabia ya kwanza, kifo hakisikii. Tabia ya pili, kifo hakioni au hakina macho. Kifo hakioni ikiwa na maana kwamba hakioni yule kinayemjia, kama ni mtoto au mzee, kama ni kijana au mtu wa makamo, kwamba ni mwenye afya au dhaifu, kwamba ni mwenye nguvu na mzalishaji au hapana. Kifo hakioni, kinamchukua yoyote kinayemtaka. Ndugu zangu, kifo ni kiziwi, na hii ikiwa na maana kwamba hakisikii kilio chetu, kwamba kituachie walau muda tuweze kukamilisha yale ambayo tulikuwa tunapaswa kuyakamilisha jana, kwamba nina watoto wananitegemea na mimi tu ndio msaada kwao, Kifo hakisikii kilio hicho. Kifo ni kiziwi, hakijui kwamba jana tulishindwa kukamilisha tuliyotaka kukamilisha. Kifo hakijui kwamba tulikuwa bado tunahitaji kuchota hekima na busara kutoka kwake. Kifo hakisikii. Kifo ni kiziwi. Ndugu zangu, ninaamini kwamba siku nitakapokufa nitaweza kugeuka na kuangalia nyuma katika korido la maisha yangu. Nitaona kana kwamba naangalia filamu katika maisha yangu. Mambo yote yaliyotokea katika maisha yangu nitayaona waziwazi. Nitajua kwa hakika kwamba kila lililotokea katika maisha yangu ilikuwa ni muhimu na tena lina maana katika maisha yangu. Siku hiyo nitaweza kuona waziwazi. Nitaweza kuona kwamba hata kushindwa kwangu kuona, kupofuka kwa macho yangu kulikuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Nitaweza kuona kwamba kuna nyakati nilikuwa nashindwa kutoka chumbani kwangu, najaribu kutambaa kufika mahali walau nikae. Jambo hili nitaliona waziwazi kwamba lilikuwa na maana kwangu. Nitaweza kuona waziwazi kwamba hata kipindi kile ambapo nilikuwa nashindwa kupata hamu ya chakula, pale ambapo kila nilichokuwa nikila kinatoka, nitaona ilikuwa na maana mbele yangu. Kila kitu kitakuwa na maana, itaonekana na umuhimu kwangu kwamba hata kutapika kwangu kulikuwa na maana. Siku hiyo nitaona waziwazi mambo haya kwamba yalikuwa yana faida kwangu. Iwe nilikubali kwamba ugonjwa huu, tatizo langu la kuona liko hivi, kwamba nilikubali au hapana, lakini bado yote yaliyotokea katika maisha yangu yana faida na yana maana kwangu. Kwamba niliyapokea vizuri au hapana, yote yalikuwa na maana kwangu. Hali hii ya kugeuka na kuangalia nyuma na kuona jinsi gani nilivyoishi na kuona matukio yote yaliyotokea katika maisha yangu ni mengi, siwezi kusema yote. Moja kati ya hayo ambayo nitayaona siku hiyo ni saa ya kufa kwangu. Nitagundua kwamba hata kifo changu kumbe kilikuwa na maana, kwamba kuondoka mimi saa 8:30 mchana kulikuwa na maana. Kumbe ningefika saa 9 pengine lingekuwa ni jambo jingine kabisa. Hata mauti yangu yatakuwa yananionyesha kwamba ilikuwa ni jambo jema mbele ya Mwenyezi Mungu. Ninasadiki kwamba sehemu ya fumbo la maisha ni kifo, kwamba kila kitu kina wakati wake chini ya jua. Hata hili tunaloliona hapa ni wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuhuzunika. Kila jambo lina wakati wake, na ya kwamba huyu Mungu ambaye ni mwema, tunayemwamini, tunayemkiri, tunayesema ni mwenye huruma, huyu Mungu tutajua kwamba hawezi kamwe kuchuma ua katika bustani yake kama ua hilo halijapevuka, halijakomaa.
Nikiwa na maana kwamba wakati wake umefika, kwamba kila kitu kina wakati wake, na kwamba wakati wake umefika, ni wakati wa Mungu kumnyakua kutoka katika maisha haya. Kila jambo lina wakati wake. Wakati fulani mtu anapokufa, anapofariki, iwe kifo cha ghafla, iwe kifo cha maumivu, iwe kifo cha taratibu, mara nyingi wale tunaoomboleza na wale tuliokuja kuhuzunika pamoja nao tunajikuta tukisema maneno haya: umeondoka mapema, gone too soon. Fundisho la teolojia ya kanisa kuhusu hili, kuhusu kifo, ni kwamba hakuna anayekombolewa kwa bahati mbaya, wala hakuna anayepotea kwa sababu anakuwa amenyakuliwa kutoka katika maisha haya kwenda katika maisha ya umilele. Kwa hilo tunajua kwamba Mungu ni mwenye haki. Wanateolojia wengi wanafundisha kwamba siku ya kufa kwangu nitaona waziwazi uhusiano wangu na Mungu. Nitaona wazi uhusiano wangu na ndugu zangu. Nitaona wazi uhusiano wangu na jirani zangu. Nitaona wazi uhusiano wangu na mapadri wenzangu. Nitaona wazi uhusiano wangu na ndugu zangu. Nitaona wazi uhusiano wangu na wale wote wanaonizunguka. Najua siku ya kufa kwangu nitakutana uso kwa uso na Yesu niliyemtumaini. Ndugu zangu, Mungu hatutupi tukifa. Yesu ndiyo mlango pekee wa kundi. Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Moja ya tatu ya watu ulimwenguni kote wanaweza kufa pasipo kusikia habari za Yesu. Kama kweli haki itatendeka, wao pia wanapaswa wapewe fursa wakati wa kufa kwao ili waweze kufanya uamuzi, tena uamuzi wa busara. Kama Bwana wa shamba la mizabibu ambaye Yesu ametuambia wale waliokuja dakika ya mwisho walipata ujira wao sawa na wale waliokuja asubuhi na mapema. Siku ya leo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi pia nasadiki kwamba haki imetendeka. Mungu hajatuonea. Mungu hajatudhulumu. Lakini kwa wale pia ambao wameitwa pasipo kujiandaa, tunaye Mungu ambaye ni mwema, tunaye Mungu ambaye ni mkarimu, tunaye Mungu ambaye ni upendo, lakini tunaye Mungu ambaye anatusamehe, anasamehe makosa yetu. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu ili yale ambayo yamepungua katika kuwatendea wengine, katika uhusiano wake na ndugu zake na wale wote waliomzunguka, kama kuna mahali pamepungua, basi huyu Mungu ambaye ni msamehevu aweze kumsamehe na kumpokea katika ufalme wake.
Mheshimiwa Padre Dihno, na kabla hatujasali sala za waumini, Alike kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tuungane naye huko aliko, tukiimba ule wimbo alioupenda sana wa kujitambulisha kwamba Yesu ni rafiki yake. Tuimbe beti moja. Ndugu zangu, sasa tupige magoti tusali sala za waamini. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu mpendwa wetu Padre Wilfrid Dihno tunayemsindikiza katika safari yake ya mwisho. Tumuombe ili ampokee katika makao ya Baba ya milele. Tuitikie, twakuomba utusikie. Tunakuomba umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni, e Bwana. Tunakuomba uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Tunakuomba umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake ya utume hapa duniani, e Bwana. Tunakuomba uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya msiba huu, e Bwana.
Tunakuomba utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Tunakuomba uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana. Tuombe. Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape marehemu wetu wote raha ya milele na mwanga wa milele uangaze, ili wapumzike kwa amani ya mfufuka. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Apumzike kwa amani.
Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Fanyeni kazi kiduku, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
Ee Bwana, nakuomba umrehemu huyu mtumishi wako Padre Wilfrid Dihno, maana sisi tunakutolea sadaka hii ya kukusifu kwa ajili yake na kwa Kwa ajili ya sadaka hii ya kutupatanisha nawe, tunakusihi umjalie kufufukia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanye waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza tukiimba kwa sauti ya kukusifu tukisema bila mwisho.
Ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka na waklelo wote.
Umkumbuke mtumishi wako Padre Wilfrid Dihno uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ni pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja
Fuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Kama E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kama ishara ya kutakiana amani ya Kristo, tuinamiane. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Awe nanyi. Akubarikini Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na